Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali inajitahidi kuimarisha uzalishaji wa chakula nchini. Akizungumza kwenye ibada ya mazishi ya marehemu David Chepkwony ambaye alikuwa mume wa mbunge wa Njoro Charity Kathambi huko Kimugul, Nakuru, Rais amebainisha kuwa serikali ya kitaifa imeweka mikakati thabiti kuhakikisha kuwa serikali za kaunti zinapokea pesa kwa wakati ufaao. Ruto pia amesema kuwa serikali itashirikiana na kaunti zote kuwezesha maendeleo. Huyo hapa Tess Njenga na taarifa hiyo.
Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali imeweka mipango kabambe ili kuendesha maendeleo katika kaunti na kuunga mkono ugatuzi. Rais amebainisha kuwa serikali imetuma pesa kwa kaunti kabla ya kukamilika kwa mwaka wa kifedha wa 2022 na 2023. Akiwahutubia waombolezaji wakati wa ibada ya mazishi ya marehemu David Chepkwony, Ruto amemkumbuka Chepkwony kama mchapakazi, rafiki na mtu makini aliyejali jamii.
Kabla hatujavuka financial year, tulihakikisha kwamba pesa yote nililipa shilingi karibu bilioni 100 pesa za counties in 3 months, tuhakikisha kwamba hatuna deni na counties, ili counties wafanye kazi, waserve wananchi na watimize ile malengo tuko naye na ile malengo wamepanga kama county governments. Ya.
Rais William Ruto pia ameeleza kuwa serikali imechukua hatua kubwa katika kuimarisha kilimo ili kuongeza uzalishaji wa chakula na kuhakikisha kuwa usalama wa chakula umeimarishwa.
Ile kazi umefanya ni mingi. Hiyo kulima umefanya tayari, kupalilia umefanya tayari, hiyo kazi yote umefanya. So all you need to do ni kuongezea tu mbolea, badala ya kupata magunia 12 upate magunia 25. Sio ni hesabu rahisi? Ukitumia another 2500 unapata another 12 bags which is going to give you almost 50,000. Hata kama hesabu yako hujui kufanya hesabu zaidi.
Serikali pia imeelezea kujitolea kwake kuunga mkono juhudi za huduma za afya kwa wote kupitia wahamasishaji wa afya ya jamii.
Na lazima tujipange kama taifa vile tutashughulikia mambo ya matibabu ya health katika taifa letu. Na ndio sababu we are believers in bottom up. Tumekubaliana na hawa county governments ya kwamba kila kijiji, ili kushughulikia mambo yetu ya afya, kila kijiji tutakuwa na community health promoters, tutakuwa na wauguzi. Mnanielewa? Kila kijiji tunahesabu familia 10, tunaweka daktari mmoja hapo ambaye atakuwa anazunguka kwa hiyo kampu hapo kwenu, pima pressure, pima sukari. Mwingine atakuambia umekula nyama zaidi, punguza.
Kwa upande wake, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka wakulima kuhakikisha kuwa wamejisajili na uongozi wa kaunti ili kuhakikisha kuwa wamepokea mbolea ya bei nafuu kutoka kwa serikali.
Now that these Azimio characters have accepted that they need subsidized fertilizer to lower the cost of food production, now we are on the same page. So I don't know hii mazungumzo ni ya nini, Cheruiyot. Kama hao watu wamekubali njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kurudi kwa shamba na kupata mbolea. Sasa hii mazungumzo mnaendelea naye, nyinyi muendelee, mkimaliza tumemkaribisha mkuje tuendelee na kazi ya ukulima na mambo ya maendeleo.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Tess Njenga.
Tumepita kwenye.